Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, shukrani za kutosha zikufikia hapo kwa kuendelea kutufuatilia kila inapokuwa inaitwa leo. E bwana, kwenye maisha kila mmoja ana bahati yake. Kuna wengine huamini kwamba kwenye maisha iliyofanikiwa unahitaji vitu vitatu. Cha kwanza unahitaji juhudi, cha pili unahitaji uwezo, lakini kikubwa zaidi unahitaji bahati. Unaweza ukawa na juhudi lakini huna bahati, unaweza ukawa na uwezo lakini huna bahati, lakini mwenye bahati anaweza akawa hana juhudi wala uwezo, lakini mwisho wa siku akapenya. Lakini kwa kijana anaitwa Founder TZ, yeye juhudi, uwezo na bahati vyote vitatu vimembeba katika safari yake ya mafanikio. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Founder TZ, kijana mdogo kabisa kutokea pale kwenye kambi ya wakimbizi Nyarugusu, Kigoma mpaka Dar es Salaam, mjengoni kwa Wasafi Media kwenye lebo ya WCB chini ya Diamond Platnumz, na sasa kijana anakwenda kung'ara kwenye jukwaa la Wasafi Festival msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024. Ni kama hadithi za Abunuwasi, ni kama hadithi za kufikirika, lakini hii dogo ameweka rekodi mpya. Alianza kuimba mtaani, akaanza kuimba kambini, akaimba mpaka mitandaoni, na hivi sasa anaimba redioni na sio muda anakwenda kuimba jukwaani. Jina lake ni Founder TZ, TZ ikimaanisha Tanzania. Unaweza ukajiuliza ni vipi? Historia ya dogo muda mwingine inasikitisha. Anatoka kwenye familia ya kimasikini, familia ya hali ya chini kabisa, lakini akaamini kuna siku kipaji chake kitambeba. Hivi sasa nyimbo zake zinasambaa sana kwenye mitandao. Ukiingia kwenye mtandao wa YouTube ukiandika Founder TZ, ngoma yake ya mwisho inaitwa Nitatokaje, imetazamwa na watu zaidi ya 600,000 unavyosikia sauti hii hivi sasa. Hii sio hali ya kawaida kwa kijana chini ya umri wa miaka 18. Wimbo wake kwenda mbali kiasi hicho, wakati kuna mastaa wengi Tanzania nyimbo zao zinashindwa kufikisha hata watazamaji 100,000. Lengo langu sio kuimba taarabu za mamake na Zuchu wala kuimba taarabu namaanisha taarabu za Khadija Kopa bwana, wala simaanishi kuimba taarabu za Mzee Yusufu, ila ninachomaanisha ni kufikisha ujumbe kwamba Founder TZ ni rasmi anakwenda kusimama jukwaa moja na Diamond Platnumz kupitia Wasafi Festival. Hivi sasa tayari juzi tu alikuwa Wasafi Media kwa maana ya TV na hata upande wa radio akitizamwa na Watanzania wengi na wengine waliopo nje. Kiufupi ni alikuwa anatizamwa na dunia nzima. Founder TZ kipaji chake Babu Tale amekikubali na amesema kwamba yupo tayari kuweza kukisimamia ili aweze kutimiza malengo yake. Umela Media, kila la heri kwako Founder TZ, tunakutakia kila la heri kwenye maisha yako. Kikubwa ni kwamba muziki una vitu vingi, ukivimba kichwa utaishia kupotea, mdogo wangu.